Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangazo kutoka katika Jumuiya ya Kiislamu nchini Burundi, COMIBU, ni kwamba anayezungumza ni katibu mkuu. Ujumbe huyu unatoka katika kiongozi wa Waislamu nchini Burundi, Mheshimiwa Mufti, ili kujulisha waumini hasa mashehe wetu na maimamu ya kwamba Uislamu ni amani, Uislamu ni utulivu, Uislamu ni busara. Pia dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo yale ambayo yanajiri kwa siku za nyuma hapo kuhusu matusi ya kutoleana baadhi ya maimamu na mashehe, aidha mashehe na maimamu. Kwa hiyo uongozi wa Kiislamu nchini Burundi ulipendelea kuwajulisha mashehe na maimamu na waumini wote ndani ya taifa letu lizuri la Burundi kwamba haya yafuatayo: moja, ni haramu kutoleana matusi kupitia mitandao ya kisasa. Pili, milango iko wazi kwa ule ambaye atakuwa ameuzika katika hili na lile. Milango ya ofisi ya COMIBU imekaa wazi kutaka kuwapokea kunako mashtaka haya na yale. Tatu, jamii ya Kiislamu inahitaji mashehe na maimamu kuwatia wamoja ili wenye kupendana na kupitia aya za Mungu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo wanahitaji, hawahitaji makebei, matusi. Tofauti zenu zije katika uongozi wa COMIBU kutaka kuzitatua, na milango ya COMIBU iko wazi. Nne, yoyote yule ambaye ataenda atakengeuka sheria hizi ambazo zilipangwa, jumuiya ya Kiislamu nchini Burundi itamshikia hatua kupitia sheria. Uislamu ni amani, Uislamu ni utulivu, Uislamu ni busara. Mtandaoni leo panakuwa ni matusi sasa, umekuwa uwanja wa matusi, huyu kutokana huyu, kijana kutokana mkubwa, mkubwa kutokana kijana. Hayo yamesemwa na kiongozi Mheshimiwa Mufti Sheikh Shaban Ali kwamba yakome, iwe mwisho na yasirejei tena. Ikiwa atarejea, basi sheria itafata mkondo wake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.